Again, I'm trying to give you way. Don't take relationship that you can cry yourself.
Sule, wewe bwana una nia kunisaidia. Yaani kama ungekuwa na nia kunisaidia, wewe ungeshaingia ndani na kuleta huo mzigo nilokuomba. Lakini mimi najua bongo bwana. Mimi sio mgeni na nyinyi. Yenyewe mkiwa hamna nia ya kumsaidia mtu, mnazunguka zunguka Kiingereza kingi, mnipeleka shule. Wewe vipi wewe? Sema tutakutana mwanangu. Tunakujaga pale kukopa kopa nyanya.
Amekuwa wa vijora, kajunga timu ya vijora. Mama mtu wa vijora, kajunga timu ya vijora.
Nimewaita kama nyie mashoga zangu, si mnanielewa shoga yangu? Sitaki muumbuke, si umenielewa eh? Kwa hiyo kesho kutwa ndo tunakutana wote kikundi. Sasa shoga zangu, ni kama kuna mtu hajatoa atoe mapema, baadaye msije mkaniona mimi mbaya. Na wewe rafiki yako Shu umwambie, maana yake hajafika.
Ujumbe utafika.
Alafu si ulisema kwamba bado mmoja hajatoa?
Eh.
Ni nani huyo?
Huyo mtu hajatoa.
Sasa si tumjue papa. Tumalizane naye.
Ila mi kwenye kumbukumbu yangu hapa navyoona, shoga yangu Nisha hujatoa.
Hebu nicheke kwanza. Yaani Nisha tuko naye hapa hapa. Yaani shoga yangu, yaani we kulipa madeni huwezi. Yaani unajifanya kimbelembele kata ndugu yangu. Shoga, lipa, ukijua kukopa, jua na kulipa. Madeni tu kulipa ha!
Mke wangu, najivunia kuwa na mke bora kama wewe. Alafu napenda nitoe pongezi kwa wakwe zangu kwa kuzaa mtoto mzuri mwenye hekima na upendo kwako. Yaani na imani wakwe zangu wamekulea vizuri. Pia hata ndugu zako najua wale shemeji zangu wale Nukta na mwenziwe Kamevunda. Najua nyumba ilikuwa kimya. Lakini sasa hivi tangu wameingia wao kumekuwa na yani kwamba kumekuwa na vibe humu ndani. Hata mfanyakazi sasa hivi amekuwa ana enjoy. Mpaka juzi nimemkuta amekaa chini, yule Kamevunda ndio yupo jikoni anapika.
Haya shoga yangu, kuja kuniumbua mbele za watu kitu gani? Wewe ulinidadi kule. Ah, shoga yangu nishatoa, sidaiwi hata senti 10. Hai hela unaodaiwa hapa ni hela gani? Yaani uso umekushuka kana zimbovu. Ha! Baya. Shoga yatakushinda. Muone pua kama mshumaa.
Nisha koma wewe. Umetoa lini wewe mtoto wewe?
Naangalia tu mnavochongesha midomo yenu. Naangalia tu yani mnavochonga hiyo midomo yenu. Mimi kama sina maneno ya kuyajibu eh? Au mnahisi sijui kuongea mimi eh? Hivi nyinyi wote si mmetoa siku mbili hizi? Siku mbili hizi mmetoa nyinyi au? Kwa hiyo kutoa mimi tu, kuchelewesha kutoa mimi tu, midomo inatoka. Eh? Alafu wewe nikakukuta mtu, nikakukuta rafiki, kumbe sio rafiki, kumbe snitch eh? Aya wewe, yapi ya kutuma una kolomeo? Yapi ya kutuma uje waongee hapa?
Ah, si samahani bwana, tukasema kukaa peke yetu hivi bila kupiga stori sio vizuri.
Ni kweli.
Tukasema tukuite kwa sababu wewe ndio mdada wa kazi ndani humu, tukuulize, tujuane. Kwa sababu sisi binadamu sio milima.
Popote tunakutana.
Sisi people. Sasa wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Latifa.
Latifa.
Babako anaitwa nani?
Babangu anaitwa Zaifa.
Kwenu wapi kabisa kabisa uliko nkatokea?
Mimi nimezaliwa Morogoro ila kwetu Kigoma.
Kigoma sehemu gani?
Kigoma sehemu moja wanapaita Kalia.
Ah, kali ya. Hey, hatari.
Upamanye?
Ah, wewe acha tu. Sasa bwana, sisi ndo hivyo ndivyo inavyomkatakiwa. Kwa sababu angekuwa msichana mwingine hapo angeloea tu kijijini huko. Kwa umri wako ungesema uishi kijijini, hapo umekuwa malikia wa nguvu. Umejiongeza kuja mjini kujitafutia ajira.
Tena sana.
Sasa ungekuwa kijijini ungekuwa na watoto hivi.
Kibao.
Watoto majina mengi, hadi majina ya magari humo humo. Akina Alfadi,
Superfeo. Uelewa?
Akina Aliteza, sasa unakuta mtoto wa kiume unamuita Aliteza. Bora hivyo unajishughulisha, maisha yanaenda.
Ah.
Yaani ile swala kiukweli nawapa pongezi wakwe zangu, mmelelewa vizuri.
Yaani ukimzungumzia Kamevunda, ukimzungumzia Nukta, hey, yaani atakuwa kijijini saizi kushapoa. Yaani watakuwa wamewamisi vibaya mno. Manake nyumbani kulikuwa wanajaa watu kwa ajili tu ya wao ucheshi wao.
Yaani na enjoy sasa hivi kwa kweli. Ndio maana hata yaani ninapotoka kazini najitahidi niwahi kutoka. Ninapokuwa kazini kuna muda nawafikiria, yani nafikiria vile vituko vyao. Nikiwa kazini yani nakaa natamani ule muda uishi, nirudi nije kucheka nao. Ukikaa na yule Nukta utakuta mara kacheza, kakatika hiyo basi aisee. Yaani kikweli nyumba imechangamka sasa hivi. Na natamani yani kwamba nimewaza niwafanyie mpango wa biashara. Kwa sababu wanavokaa tu hivi na wale wanaenda ni watu wazima sasa. Kuna mahitaji yao inatakiwa wapate. Kwa hiyo ninachowaza kwamba niwafungulie biashara ili mradi wasiwaze tena kurudi nyumbani kule. Niangalie biashara yoyote ambayo itawafaa ili mradi wakae.
Asante mume wangu. Yaani itakuwa vizuri sana.
Lelelelelelelele. Oh lo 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 lo. Oh la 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 la.
Sasa sikilizeni nyinyi wote, nyinyi sikilizeni, msipende kulipata kichwani. Hela yako jioni nakupitishia. Alafu nyinyi msipende kutoka kwenye namba zangu, umesikia nyinyi? Kwa kuwa tupo kundi moja, basi tupende kuzoeana sana, kufanya kwamba tunajuana sana.
Shogangu limemshuka.
Limempalama kaji la kiama.
Na asipotoa tutamfuata mpaka huko kwake.
Ehe, na nyie mmetokea wapi?
Sisi hapa ni watu wa kusini huko. Kama unaenda Lindi Lindi wanako kaokota korosho Mtwara huko. Sasa ukija kuna sehemu fulani wanapaita Tunduru. Sasa ukija Tunduru pale kama unaenda hivi ndo kuna sehemu wanapaita Matemanga. Ndo nyumbani mimi niliko nikatokea, wazazi wangu wapo pale. Akina Omari Kaisi Nyungwa. Babangu mimi anaitwa Omari Kaisi. Kwa ukija pale ukiulizia tu Omari Kaisi Nyungwa Matemanga unawapata. Ila mamangu mimi alipokaanza maisha na yeye yuko Songea, ndiko aliko katokea kwa kina Mzee Alufani. Songea Majengo ndio anakaa pale. Ila mama anapatikana Mfalanyaki. Kuna sehemu anakuita Ruvuma chini. Ukija huko ukiuliza mama Kamevunda unampata.
Tena chapu tu.
Chapu kwa haraka.
Kwa hiyo Bizo, nauli zangu nyumbani na pia naishia hapa kwenye kukusindikiza.
Ah, na ungesogeza hata hapo tu na
Nitakusindikiza siku nyingine. Si unaona pale mama nimemwacha pale sebreni. Na nimemwaga tu nampeleka Bizo hapo mbele. Kwa hiyo nitakusindikiza siku nyingine rafiki yangu.
sema haina shida.
Baadaye unakuja.
Kama vipi, kama nikiona sielewi nitapandisha tena.
Basi baadaye ukija kuna big surprise nimekuandalia rafiki yangu.
Wow.
Unafikiri basi hela?
Ah, lazima nije. Yaani hapa nikifika tu nageuza muda huu.
Basi wewe baadaye fanya juu chini uje.
Poa basi.
Haya poa.
Poa.
Mimi hapa Songea. Ukifika Songea pale unaenda Anga Monasteri. Ukiulizia tu ukoo kina nikata uko hapo wanakuonyesha. Babangu mimi maarufu.
Anachoma mkaa babake.
Anaitwa Amasha. Ukionyesha tu wapi kwa Amasha wanakupeleka.
Mchoma mkaa macha mchoma mkaa.
Au ukitaka tena hapo hapo Anga Monasteri hapo, ulizia tu Pato Ngonyani, Pato George Ngonyani.
Wewe umwambie Pato Ngonyani anafanya kazi gani, anaweza akajua anabeba mizigo.
Abebe mizigo. Huyo ni mchezaji, alichezea Majimaji, akatoka Majimaji akaenda Young African, yani Yanga. Daima mbele nyuma mwiko. Akatoka hapo akafika Polisi Tanzania. Polisi Tanzania akaenda Mbeya City. Mbeya City sema tu kuna matatizo tu, changamoto si unajua mambo ya kifamilia.
Maisha.
Hapa na pale ndio yupo kule pale nyumbani. Mimi na yule ndugu.
Sawa, karibuni.
Nasema na mashavu.
Usikute amefanana na baba yake.
Anaonekana ona pua.
Sasa dada, kazi na dawa saizi hapa saa 6 hivi. Jikoni tulisema mbandika utumbo. Ungeenda kuangalia kwanza maana yake da tumboni humo.
Hapana, pavumiliki.
Muda.
Haya, sawa.
Haya.
Halo.
Shoga yangu mambo.
Poa, mambo.
Jamani. Mwaya hongera kwa harusi.
Asante rafiki yangu.
Kijiji kizima umeachwa tu udogoaji.
Eh?
Nakwambia kweli, yaani kijiji kizima umeachwa tu udogoaji. Kila kona, kila pembe. Nakwambia, jamani, umejua kujiheshimisha kila unapopita. Mtaani kote maneno yanajaa juu yako. Jamani, ameolewa na mwanaume tajiri, ameolewa na mwanaume HB, ama ila shoga mwanaume wako ni mzuri mama. Kama umepata bahati ya kupata mume amekupenda, amekuoa, shogangu, tuheshimishe, acha kututia aibu. Sisi wenyewe unatuona huko tunazurura, tuna mbele wala nyuma, tumetafuta kutoka tumekosa. Wewe ushapata bahati ndugu yangu, mtunze, umlinde shoga.
Nasemaje? Namshukuru Mwenyezi Mungu. Wewe unajua uko kijijini hakuna waoaji.
Ila shoga umepata HB, mwanaume naye umempata. Mama, heshimu ndoa, mpende. Sisi wenzako huko hatujui tunaanza kuolewa lini ama tutakufa tukiwa single, hatujui mwanzo wala mwisho, tunachezewa tu hapa. Sasa na wewe shauri yako, umempata kukutunza, litie ndoa doa. Mama, tuheshimishe, yaani heshima ulioleta kijijini hapa usifikirie yani, ndugu yangu umetupa heshima sisi wanawake.
Nimekuelewa rafiki yangu jamani.
Ila haya bwana, mimi sitaki kukupea mambo mingi, msalimie shemeji.
Haya sawa, wasalimie na huko.
Haya poa, nitakupigia baadaye. Wacha kwanza hivi nataka nioshe vyombo.
Haya.
Poa.
Shimela, niko nje ya muda. Ongea chapu kwa na kusikiliza.
Shemeji, nimekuita hapa, nina shida ya kuongea na wewe. Kiukweli rafiki yako Jay simuelewi siku hizi, amebadilika sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba ukae naye, uongee naye, labda atakuelewa. Kingine nilikuwa naomba uniambie ukweli, kazi mnayoifanya ni ya kuuza vijola au kuna kazi nyingine mnaifanya?
Shemeji, kama umeshindwa kumwamini mpenzi wako, hata mimi nikikwambia huwezi kuniamini. Si unataka kujua kazi zetu? Iko hivi, Jay ni waziri wa mambo ya ndani na mimi ni waziri wa mambo ya nje. Hizo ndo kazi zetu. Nadhani umenielewa.
Wanangu, nakutakieni maisha mema, muishi vizuri, mpendane. Mimi tena kwa elimu naondoka.
Mama, sisi tuseme tunashukuru sana kwa niaba ya mimi na mke wangu, tunashukuru sana kwa kuja kukaa na sisi kwa muda wote. Umeacha shughuli zako, na vile vile Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi kwenye safari yako unayoenda, na utakapojisikia kunasema unatoka nyumbani unakuja kwa wanangu, wewe njoo masaa 24. Ukitaka kuja nipigie simu, mimi nitakutumia hata nauli uje.
Karibu mama.
Pia niko hii itakusaidia nauli.
Haya mama, uwe na safari njema.
La, kweli.
Shoga yangu, yule kidemu nilichokusimulia kile ndio huyu hapa.
Ndo hiki kizabizabina. Shoga yangu sasa tunamwachaje?
Ndio huyo huyo. Unaniuliza tena? Wewe mwenyewe usijui namba zangu au?
Hey. Ndo nakwambia hatuwezi kumwacha mtu anaokuchukulia utamu wako, asali yako, ubwadu wako, unamwachaje kwa mfano?
Ujue tusiongee sana, tufanye vitendo.
Aipingwi.
Uwe demu.
Kamata hiyo. Mimi sitetei, mimi shangazi yangu kushangilia.